Anakuwa kama ndo mtaalamu, afu mwingine amebeba vyeti vyake tu anamwangalia, au kama Matola alivyokuwa Lipuli, alikuwa msaidizi, Amri Saidi alikuwa front, lakini Matola kila sando amesimama, piga kushoto, weka kulia, katikati, ikienda kule huyu ndo atapanga koni.
Amesaidi.
Tumtafutie mtu wa namna hiyo, kwa sababu mpira unapigwa sana.
Goza, tukija kwenye uhalisia, nadhani Matola abaki kwenye nafasi yake ya usaidizi. Kama kweli tunataka kupata mafanikio ndani ya klabu ya Simba kutokana na ukubwa wa timu, ifike kipindi tuwe tu wazi. Tunafahamu kabisa ukubwa wa Matola, tunafahamu kabisa uwezo wa Matola. Hajauonyesha tu jana juzi, lakini aliuonyesha tangu tulivyomkabidhi Simba B. Ilikuwa inacheza mpira mzuri, imepata mafanikio, ametoka ameenda huko ulikokutaja, ameenda mpaka polisi. Lakini ukiangalia Simba kama Simba, takiwa tuwe wazi. Kitu pekee ambacho kilimwangusha kocha aliyopita Franco ni kwamba kila siku hapa mimi nilikuwa nazungumza, kulikuwa hakuna aina ya uchezaji wa Simba ambao tulikuwa tunacheza.
Pablo.
Sasa hivi Matola anaijua falsafa ya Simba. Matola anajua kabisa ni kitu gani atakiwa Simba wakifanye kuweza kuleta furaha kwa kipindi hiki kifupi. Lazima tufahamu kabisa kwamba ndani ya klabu ya Simba sasa hivi hakuna cha kupoteza. Wenzetu wameshachukua ubingwa. Sawa eh? Nakumbuka kuna msimu nadhani kama misimu miwili iliyopita, Yanga walikuja na staili fulani vya kufurahisha mashabiki. Yaani wameshajua kabisa kwamba sisi hatuwezi kuchukua ubingwa. Lakini kilicho kinatokea uwanjani ni wakina Bena Musa wanapanda mpira juu, yani zinapigwa pasi za visigino nini, mashabiki wanalipuka. Hiki ndicho ninachokiona kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Huu ndio ukweli kwamba inafika kipindi tunajaribu kutafuta furaha kupitia hiki kilichosalia. Sasa ukiangalia kiufundi ni kwamba ukiniambia kwamba Matola apewe timu au asipewe timu, mimi 100% siwezi kukubali kwamba eti Matola nimkabidhi timu au head coach, kwa sababu
Anatafutiwa msaidizi.